Baadhi ya marafiki zake walinipigia simu kwamba yo mzee bwana, kuna mtu ameuawa huku chini, lakini anasadiki kwamba ni ameshambuliwa na watu wananchi wenye hasira kali. Umeshaelewa kwamba ni kama vile alihisiwa kama ameiba kitu, si ni pikipiki hiyo ndo akampiga. Kwa hiyo ndo hivyo. Kwa hiyo simu zilipigwa tu kama marafiki zake wa karibu huko chini, maana pia kwao ni Ngusero kule chini. Kwa hiyo ni kule marafiki zake walipiga simu huku juu kwamba bwana jamaa kama kauawa. Alinipigia akaniambia, Lacha vipi huko ofisini? Nikamwambia niko ofisini. Akasema basi hamna noma, natoka huko chini nakuja hapo unisaidie kunishave na nini. Nikawa sawa. Basi nikamwambia hamna noma, ndio simu ambayo alinipigia mwisho na maneno ambayo ameongea ndo hayo tu basi.
Kijana mmoja maarufu kwa jina la Wizrapa au jina lake kamili anaitwa Abubakar Jafari amesadikika kuiba pikipiki maeneo ya Ngusero na kuweza kupigwa na wananchi wenye hasira kali mpaka kupelekea kifo chake siku ya tarehe 25 majira ya saa 12 za jioni. Na huyu ni mmoja wa marafiki zake wa karibu sana na Abubakar akiweza kuelezea tukio hilo lilitokea siku ya tarehe 25 majira ya saa 12 za jioni. Na huyu ni mmoja wa watu waliowasiliana nao kwenye simu yake kabla ya kifo chake. Aliweza kumpigia simu majira ya saa 11 za jioni na kumwambia kwamba anataka aende akanyolewe nywele zake. Na baada ya muda mchache baadaye apigiwa simu tena kwamba Jafari au maarufu kama Wizrapa amefariki dunia kwa kupigwa na wananchi wenye hasira kali. Kijana huyu hapa Shafii Lacha anaweza kuzungumzia tukio hilo hapo.
Bana, mimi naitwa Lacha. Naitwa Shafii Lacha.
Shafii Lacha, unamfahamu vipi kijana Abubakar au Wizrapa?
Bana, ile ni kwanza alikuwa ni bro, ni brother kwa hapa mtaani kwetu. Umeshaelewa, kwa sababu yeye hapa makazi ambayo amezaliwa sio mbali na hapa ofisini kwetu. Kwa alikuwa ni bro ambaye ni karibu sana mitaa hii, ni bro ambaye anajulikana. Lakini pia alikuwa ni mteja wetu hapa saluni, alikuwa anakuja sana ananyoa nini hivyo. Anadhani mimi najua kwa hivyo, simjui kwa ukubwa sana. Kwa sababu mimi mwenyewe sina, yaani sio kama ni mwenyeji sana mazingira kindani, si ndio? Hapa sisi tunafanya biashara. Kwa hiyo alikuwa ni jamaa alikuwa anakuja hapa ananyoa na nini, mwisho siku. You never know some mambo yake, lakini ni mtu ambaye anamfahamu kwa kupitia kazi yangu ya cutting salon hapa.
Tukio la jana la kuuliwa kwa Wizrapa kwa upande wako ulisikiaje au taarifa ulipata wapi?
Zilikuja romance, lakini pia ni baadhi ya marafiki zake walinipigia simu kwamba yo mzee bwana, kuna mtu ameuawa huku chini, lakini anasadiki kwamba ni ameshambuliwa na watu wananchi wenye hasira kali. Umeshaelewa kwamba ni kama vile alihisiwa kama ameiba kitu, si ni pikipiki hiyo ndo akampiga. Kwa hiyo ndo hivyo. Kwa hiyo simu zilipigwa tu kama marafiki zake wa karibu huko chini, maana pia kwao ni Ngusero kule chini. Kwa hiyo ni kule marafiki zake walipiga simu huko juu kwamba bwana jamaa kama kauawa, that's it man, ndo hivyo.
Kwamba alikupigia majira ya saa 11 na akafariki saa 12. Je, alivyokupigia mliongea kitu gani kabla ya kufariki kwake?
Alinipigia akaniambia, Lacha vipi huko ofisini? Nikamwambia niko ofisini. Akasema basi hamna noma, natoka huko chini nakuja hapo unisaidie kunishave na nini. Nikawa sawa. Basi nikamwambia hamna noma, ndio simu ambayo alinipigia mwisho na maneno ambayo ameongea ndo hayo tu basi.
Kwa alivyokuwa unamfahamu Wizrapa kwa muonekano wake, alikuwa ni mtu aina gani?
Bro alikuwa humble sana yule jamaa. Kwa mimi ninavyomfahamu alikuwa ni mchizi fulani hivi humble sana. Alikuwa humble, humble boy sana. Lakini sasa huwezi jua pia maisha ya mtu kimdeep, unajua mtu ambaye ukae naye. Lakini mtu ambaye alikuwa ukimwangalia kwa haraka haraka kwanza ni brother, alafu pia ni mtu ambaye yuko cool sana, muda mwingi amepoa, amechill, humble sana. Yeah man. Hivyo. Kwa upande wangu kweli imenisikitisha, alafu imenishtua sana unajua. Hamna kitu ambacho hakizoeleki kama kifo bro. Unajua kifo ni kitu ambacho hakizoeleki kwenye maisha yetu si binadamu. Kwa hiyo imenishtua sana sana sana, yani big time imenishtua sana, nikafikiri kwamba da, aisee maisha ni mafupi sana, lakini pia vijana inabidi wafanye kazi jamani. Yani vijana inabidi wafanye kazi, vijana inabidi tuwe karibu na Mungu sana pia. Lakini pia kujishughulisha pia, yani ni maisha ambayo sasa imekuwa, yani vijana wengi tupo kwenye hatari sana kupitia maisha yetu, kupitia vitu ambavyo tunavifanya. Kwa hiyo watu inabidi wamrudie Mwenyezi Mungu sana, lakini pia watu wajiajiri, wafanye kazi, fursa zipo nyingi sana. Au sio bwana? Hivyo siwezi kusema kwamba jamaa alikuwa ni mwizi kwa sababu mimi sijui, ila according to rumors zilivyokuja na watu walivyompiga, ameshambuliwa na wananchi wenye serikali, kwa hiyo kupitia kwamba alikuwa anafanya tukio. Sasa ile pia inaleta picha kwamba vijana wengi hawataka kufanya kazi, lakini ukijiajiri, ukifanya kazi, ukarizika na kitu kidogo ambacho unakipata, ni maisha ambayo yanaweza kaenda tu. Kwa mimi nimejifunza pia vitu vingi sana mzee.
Una kitu gani cha kushauri vijana ambao hawana kazi mtaani?
I say, yani kiukweli sasa hivi kwanza serikali ya Mama Samia kama unavyoiona iko active sana, lakini pia Fursa kama nilivyosema ni nyingi sana. Kwa hiyo vijana sasa hivi inabidi wajitume, wajitokeze pia, au sio bana? Kazi ipo nyingi, kuna masoko. Yaani masokoni huko mawapi kuna makazi mengi sana. Kwa hiyo vijana inabidi wajitokeze sana, wajitafute. Pia vijana inabidi wapate elimu. Unajua pia elimu ni kitu cha msingi sana. Kwa hiyo ukiwa huna elimu pia inakuwa so, umeshaelewa. Kwa hiyo inabidi vijana wapate elimu pia, kuwa na fursa nyingi za kufanya. Umeshaelewa. Kwa hiyo ndio hivyo tu mzee wangu.
Shukrani sana.
Oya, salute sana bro.